Kanisa, ninataka niwaletee neno na ninajua ya kwamba lile neno ambalo nitawaletea litakuwa neno ambalo litawasaidia sana, na siku mbili mfululizo nimekuwa nikiongea juu ya watu waovu, evil peoples, evil company. Na kwa hivyo ninataka niendelee kunena hilo neno, na ninajua ya kwamba Bwana atawabariki sana. Biblia inaonyesha in the book of Proverb. Proverb ni kitabu cha Mithali. Proverb chapter 4 and verses 14. Na huyu ni mtu alikuwa anamshauri mwanake, na mashauri ni mazuri sana, maana ndiyo huwa yanatulinda tusiingie kwenye njia ofu, ndiyo huwa yanatutransform, tunatoka kuwa watu wa ofu tunakuwa watu wazuri. Opposite ya mtu muofu ni mtu mzuri. Na Bible inasema in the book of Proverbs chapter 4 and verses 14, usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Huo mstari mmoja wa 14 in the book of Proverbs chapter 4 and verses 14, huyu mtu alipokuwa anamshauri mwanake alitaka kumuonyesha ya kwamba kuna watu wanaitwa watu waovu na watu wabaya, na kila mahali kuna watu wazuri na kuna watu wabaya, kuna watu wazuri na kuna watu waovu. Kila mahali, kila mahali hauwezi kosa watu waovu na watu wazuri, kila mahali. Hata shamba la Mungu, hata shamba la Mungu, Biblia inasema ya kwamba ilipatikana magugu, magugu, na akasema ya kwamba ni wana wa shetani, watu waovu. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo unaweza kosa watu waovu na watu ambao huwa wanataka kutupiga, huwa wanatupiga kwa sababu ya watu waovu wachache ambao huwa wanapatikana kwa kanisa, watu waovu wachache ambao wanapatikana kwa kanisa. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba mahali ambapo hakutaonekana mtu muovu ni mbinguni pekee. Mbinguni hakutaonekana mtu muovu, but as long as tuko duniani hawezi kosa mtu mzuri na mtu muovu, mtu mzuri na mtu mubaya. Na kwa hivyo huyu mtu akamshauri mwanawe akamwambia, usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Njia ni mahali ambapo watu waovu huwa wanapatikana. Unaweza kukutana nao, wako na njia zao, eh? Na kuna mahali ambapo watu wazuri huwa wanapatikana na kuna mahali ambapo watu waovu, watu wabaya huwa wanapatikana. Na mimi nataka kusema ya kwamba mahali watu waovu huwa wanapatikana ni kwa vilabu. Vilabu hawezi kosa mtu muovu.
Vilabu, bar, hauwezi kosa watu waovu huko, na watu waovu wengi kabisa. Na pia nilikwambia siku ya jana, nikakwambia ya kwamba kuna kitu kinaitwa baraza ya watu waovu, baraza za watu waovu. Baraza ni tuvikundi za watu waovu, na kuna mahali ambapo huwa baraza za watu waovu huwa zinapatikana. Kwa hivyo mtu yeyote lazima ajue ya kwamba watu waovu wanapatikana wapi, watu wazuri huwa wanapatikana wapi. Na mimi najua ya kwamba kanisani ndio watu wazuri huwa wanapatikana. Watu wazuri huwa wanapatikana kanisani, watu wazuri. Maana ni gumu sana uende ukute kanisa ambayo watu wanafundishwa wawe waovu, wawe wabaya. Na ijapokuwa wote hawafaulu, hawakui wazuri, lakini mahali watu huwa wanarekebishiwa karakta sana, tabia sana ni kanisani. Huko ndiko tabia za watu zinarekebishwa, kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kuambiwa ya kwamba kanisani hakuna Mungu, atakosa kanisani yapatikane wapi? Huko ndiko tabia za watu wengi huwa zinarekebishwa. Huko ndiko Roho Mtakatifu huwa anapatikana, anabadilisha mioyo ya watu. Kwa hivyo nilikuwa ninataka kusema ya kwamba kuna watu wanaitwa watu waovu, watu wabaya. Na Daudi kuna wakati alikuoti mithali ambayo ilikuwa inasemwa na watu wa kale in the book of 1 Samuel chapter 24 and verses 13. Akasema ya kwamba watu wa kale walikuwa wanasema katika waovu hutoka maovu, katika watu waovu hutoka maovu. Kwa hivyo hapa mshauri akataka kusema ya kwamba kuna watu waovu, na akimuongelesha mwanawe akamwambia ya kwamba usiingie katika njia ya waovu. Mahali watu waovu wanapatikana, usiingie kwenye njia zao. Wako na njia nyingi, lakini usiingie kwenye njia yao, usichangamane na wao, hao watu ambao ni waovu, watu wabaya. Ujitie nguvu useme ya kwamba mimi kwa sababu ni mtu mzuri, mimi kwa sababu si mtu muovu, hata nikienda baa nitakunywa soda. Usifanye hivyo. Hiyo ni njia ya waovu. Mimi hata nikienda mahali ambapo wanavuta bangi, nitaenda na tutacheka na wao, lakini mimi sitavuta. Utajikuta umevuta kwenye hiyo njia ya waovu. Useme ya kwamba nitaenda mahali ambapo watu waovu wanapatikana, sitafanya na sitafanya. Na mimi nataka niseme ya kwamba hata kama ni pool, kucheza pool, kucheza kamari, unaweza kuta watu waovu huko. Kuna njia, kuna stage za watu waovu. O ta ũrĩa gwĩ stage cia ngari, kuna stage za watu waovu. Na huyu mtu wa Mungu akiongea akasema ya kwamba, akimshauri mwanawe akamwambia ya kwamba usiingie kwenye njia zao. Na mimi kama mshauri ninataka nishauri vijana wetu, niwaambie ya kwamba unataka kuepuka na uovu, usiingie kwenye njia za uovu. Usiingie kwenye njia za uovu. Huko wanavutia bangi, usitengeneze marafiki huko. Huko wanakunywa pombe, usitengeneze marafiki huko. Tafuta mahali ambapo watu wazuri huwa wanapatikana. Usiingie huko. Ukiingia huko lazima uwe mbaya. In short, alikuwa anasema ya kwamba ukiingia katika njia ya waovu utakuwa muovu. Ukishika barabara ya watu waovu utakuwa mtu muovu. Wala usitembee katika njia ya wabaya. Kwa hivyo wako na njia zao. Sisi watu wa kanisa wako na njia zao na watu waovu wako na njia zao ambazo huwa wanapitia. Wako na njia zao, wako na mambo yao. Hiyo ni kusema wako na mambo yao yale ambayo wanafanya. Na huyu mtu akamshauri kijana wake akamwambia asiingie kwenye njia ya waovu wala asitembee katika njia ya wabaya. Akaendelea kumwambia verse 15, jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Kwa hivyo akaambiwa ya kwamba ajiepushe na njia za waovu kabisa. Njia ya waovu ujiepushe nayo kabisa. Baraza za watu waovu ujiepushe nazo kabisa. Hiyo ni kusema ya kwamba ujiepushe na yale mambo ambayo huwa wanafanya. Ujiepushe na mahali watu waovu huwa wanapatikana. Ujiepushe kabisa. Wacha kusema ya kwamba mimi sifanyi kitu. Wacha kusema ya kwamba mimi si kama wao, siwezi fanya kama wao. Ni urafiki tu, ni kutembea tu, tunatembea na wao, lakini mimi siwezi fanya kama wao. Utajikuta unafanya kama wao. Usipojiepusha na njia zao, utajikuta unafanya kama wao. Na mimi nataka nikuambie kwamba kwa sababu njia za waovu hauwezi kosa polisi huko ambao wamekuja patrol, huwa wanaenda kwenye njia za waovu ili watafute waovu. Mimi nataka nikuambie ya kwamba wakishikwa, hata kama wewe sio muovu, lazima ushikwe, ushikwe pamoja na wao, maana uko kwenye njia zao, uko kwenye njia zao. Hauwezi peleka mtu akaibe, useme ya kwamba umempeleka mtu aibe, wewe hauibi, uniambie ya kwamba huyo mwizi akishikwa au akiuawa, wewe hautauawa. Mtu mmoja alisema ya kwamba hakuna mwizi na anayeshughulia mwizi, wote wawili ni wezi, mwizi na yule ambaye anamtazama akiiba. Kwa hivyo jiepushe na njia za watu waovu, jiepushe na watu wabaya. Na mimi nakuambia direct straight ya kwamba tafuta rafiki mwingine, ondokea rafiki mwovu, muondokee kabisa. Ukijua ya kwamba mtu ni mtu mwovu, ni mtu mbaya, muondokee, muondokee kabisa, muondokee kabisa. Usiseme ya kwamba hawezi akakuharibu, usiseme hauwezi fanya kama yeye, muondokee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bible inaendelea kusema ya kwamba mstari wa 16, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Ati watu waovu hawalali wasipotenda mabaya, na kama hawajatenda jambo baya, hata usingizi huwa unawapotea. Kama vile ambavyo mimi nikikosa kuhubiri, vile ambavyo ninahubiri, huwa wakati mwingine ninasikia kuna kitu sijafanya na ninafaa kuwa nimefanya. Ati nao watu waovu hawalali wasipotenda mabaya. Atĩ matekĩte maũndũ moru mationaga nginya toro, matekĩte ũru mationaga toro, matekĩte ũru, andũ acio oru matekĩte ũru atĩ mationaga toro. Na ndio tunaambiwa tujiepushe na wao.
Na kuna watu waovu ambao wako kanisani na uovu wao ni kusengenya watu, na hawapati usingizi wasiposengenya watu, hawapati usingizi wasipopiganisha watu, hawapati usingizi wasipotoa mtu kwa kanisa, wasipotoa watu kwa kanisa. Na ndio Bible inasema ya kwamba huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Unaona, wakati tunajaribu kuwasimamisha watu, kuna mtu ambaye bidii yake, jitihada yake ni kumwangusha mtu, wamwangushe mtu. Na kuna watu ambao ni waovu, ambao jitihada yao ni kuua watu, na mationaga toro matoragĩte mũndũ, mationaga toro matahũrĩte mũndũ ngeta, mationaga toro matathiĩte kũndũ kũiya, mationaga toro matathiĩte kũndũ gwĩka ngero, mationaga toro matathiĩte gwĩka kĩũndũ kĩũru. Biblia inasema ya kwamba tujiepushe na njia za watu kama hao. Na kũrĩ angĩ matonaga toro matahũrithanĩtie andũ, matarĩtie ndeto cia hunjia rĩ, mationaga toro, matahũrĩte kanitha rĩ, mationaga toro, matathũkĩtie, matarutĩte andũ 1 2 3 kanitha rĩ, mationaga toro. Kuna watu hawapati usingizi wasipotenda maovu, washindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Matagũithĩtie mũndũ nĩ moragwo nĩ toro. Verse 19, turuke verse 19. Biblia inasema njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Bible inasema njia ya watu waovu, ya watu hawa waovu ni kama giza, hawajui ni nini kiwakwazacho. Kwa hivyo hawajui ni nini kitawaangusha, hawajui ni nini kitawaua, maana njia zao zimejaa maovu, wanapitia tu njia za uovu. Sasa hawajui watakufia wapi. Mimi nataka niwaambie, jiepusheni na njia za hao watu waovu. Hata nyinyi mko high school, angalieni watu ambao ni waovu ni nani na nani, ni nani na nani watu waovu. Usiwaadimae, hawajui ni nini kitawaangusha. Kwenye hizo njia zao hawajui ni nini kitawaangusha. Kwa hivyo waondokee kabisa, waondokee kabisa. Tafuta watu wazuri, watu ambao wana concentrate na masomo. Ukienda campus the same, tafuta watu wazuri ambao wana concentrate na masomo. Watu waovu ni wengi campus, na shida ni kwamba kuna watu waovu lakini ni genius. Ni waovu kabisa, lakini wao ni genius. Wakiingia kwa vitabu hivi wanapata A, lakini ni waovu. Kwa hivyo ukiwaiga wewe utapoteza masomo yako, upoteze masomo yako, maisha yako yaharibike ukiwaiga. Kwa hivyo ondokea njia za watu waovu kabisa, iondokee njia za watu waovu kabisa, ili maisha yako yawe mazuri. Maana njia za watu waovu mahali ambapo itamalizia ni kwa kifo. Hawezi kuwa mtu muovu ushike njia ya uovu ufikirie ya kwamba utamalizia kuwa daktari. Hauwezi shika njia ya uovu ufikirie ya kwamba utamalizia kuwa mwalimu au lecturer. Hauwezi shika njia ya uovu ufikirie ya kwamba utamalizia kuwa mtu mkubwa. Haiwezekani. Mahali utamalizia ni kwenye kifo. Kwa hivyo jiepushe na njia ya uovu kabisa. Bible inasema ya kwamba hawajui ni nini kitawaangusha, hawajui ni nini kitawakwaza watu waovu. Verse 24, kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotofu Uiweke mbali nawe. Kwa hivyo vinywa vya watu waovu vile watakwambia usisikilize, maana niliwaambia ya kwamba hata watu waovu wako na mashauri yao, wako na mashauri yao la, wamependa tu kushauri. Hakuna mtu ambaye hapendi kushauri mwingine, maana wameamini njia zao. Watakwambia bangi ni nzuri, watakwambia umuhimu wa dawa za kulevya, watakwambia umuhimu wa kuvuta sigara, watakwambia umuhimu wa homosexual, watakwambia umuhimu wa gayism, watu waovu. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba vinywa vyao, midomo yao uiweke mbali na wewe, usiwasikize hata kidogo, usiwape nafasi, usiwafungulie mioyo hata kidogo hao watu waovu. Bible inamalizia kusema mstari wa 25, macho yako yatazame mbele na kome zako zitazame mbele yako sawasawa. Mimi nataka nikwambie, ukitaka maisha yako yawe mazuri, tazama mbele, tazama mbele, usiangalie upande na upande, maana kumejaa watu waovu. Tazama mbele, mahali ambapo unaenda. Wewe kijana unayenisikiza, tazama mbele, tazama mbele. Kama unasoma, tazama mbele. Kama uko high school, tazama mbele. Kama uko primary, tazama mbele. Kama uko university, tazama mbele. Kama wewe unafanya kazi, tazama mbele. Wachana na njia za watu waovu, maana hizo njia za watu waovu zitakumalizia maisha kabisa, zitakuharibia mambo yako kabisa. Na wewe ambaye uko na familia, njia za watu waovu zitamaliza familia yako kabisa. Tazama mbele, tazama mbele. Kutazama mbele ni kuwa mtu ambaye ako na vision, niwe mtu ambaye ako na vision. Kwa hivyo Bwana wabariki. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe, ninakukaribisha, na ukitaka haya maujumbe zaidi unaweza ingia kwa YouTube utafute CFF Wiyumiririe Church Official, usubscribe, ulike na ushare. God bless you, God bless you.